Hapa kuna swala la Kariakoo. Nimesoma, nimepitia hotuba yako yote. Swali langu moja tunataka nijiulize, wafanyabiashara wa Kariakoo anayewatetea ni nani kwenye nchi hii? Kwa sababu nimepita kwenye hotuba yako sijaona chochote kinachozungumzwa. Kariakoo is our own Dubai. Kariakoo ndio Dubai ya taifa letu, na ndio iko chini ya wizara yako, iko chini ya wizara ya fedha, iko chini ya wizara nyingi tu. Ni mpango gani mkakati wa serikali yetu kuhakikisha wanazidi kuinusuru Kariakoo? Kwa sababu kiuhalisia, Mheshimiwa Waziri, Kariakoo inazama. Hilo ndio ukweli ulioko wazi. Nenda kaangalie flow ya wafanyabiashara wa kigeni Kariakoo imepungua kwa asilimia zaidi ya 30, zaidi ya asilimia 40. Kwa nini imepungua? Mheshimiwa Waziri, ni vema mkaenda mkafanya vikao na wafanyabiashara wa Kariakoo mkakubaliana ni nini kifanyike ili Kariakoo kama Dubai yetu iweze kuinuka, ili kama Kariakoo Dubai yetu isizame. Saizi Kariakoo is moving to Uganda, Kampala. Kariakoo now is moving to Lusaka. Kariakoo now is moving to Lilongwe. Biashara sasa Watanzania wamegeukia kwenda kwenye mataifa ya jirani. Tumefungua milango kwenye mataifa ya jirani ndio tukafuate bidhaa, wakati sisi ndio tulikuwa tunalisha East Africa nzima. Leo hii bidhaa nyingi tunachukua kutoka kwenye mataifa ya East Africa. Wapi tumekwama kama taifa? Kama mawaziri ninawaomba sana, jisikieni uchungu kuona Kariakoo inazama. Kama kuna changamoto za kikodi, mimi kama mbunge nashauri kaeni na Wizara ya Fedha, kaeni na TRA, mjue jinsi gani mnaweza mkainusuru Kariakoo na changamoto za kikodi, Kariakoo ikarema. Leo hii unakaa na mfanyabiashara anasema naenda kufuata shuka Uganda, naenda kufuata mizigo Uganda. Why Uganda and not Kariakoo? There is a problem. Tunaomba Mheshimiwa Waziri iangalie Kariakoo kwa jicho la karibu, kwa sababu utasema mbona unaizungumzia Kariakoo tu? Kwa nini uzungumzie Arusha? Kwa nini uzungumzie Mbeya? Sisi Kariakoo, kwa maana Kariakoo ndio inailisha Arusha, ndio inayoilisha Mbeya, lile ndio shamba kubwa linalolisha taifa letu. Ni lazima na nyie mwichukue hii kama Dubai yetu, mkaiangalia kwa mtazamo wa karibu sana. Wafanyabiashara imepungua. Kesi ukienda, nenda Msimbazi Posti, nenda Central, utakuta wafanyabiashara wa Kikongo, wafanyabiashara wa Nigeria wamekamatwa pale. Kama umekamata risiti ya mzigo iko ovyo, deal na ile aliyetoa ile risiti ni nani? Usidili na wafanyabiashara wa kigeni. Ukimuintimidate huyu unazuia kesho kurudi, kesho kutwa anatafuta njia nyingine ya kwenda. Ninakuomba.